Mambo vipi? Ni Jumatatu tarehe 8 mwezi Julai mwaka 2024. Vigogo wa Ujerumani Bayern Munich wamekamilisha usajili wa winga wa Ufaransa Michael Olise, umri wa miaka 22, kwa takriban pauni milioni 45 na nyongeza ya pauni milioni 5 kutoka klabu ya Crystal Palace. Olise ambaye amekuwa akiwindwa na timu tofauti nchini England ametia saini kandarasi ya miaka 5 hadi mwezi Juni mwaka 2029. Vilevile kiungo wa Ureno Joao Palhinha aliye na umri wa miaka 28 amekamilisha vipimo akiwa anajiunga na Bavarians kutoka klabu ya Fulham. Lakini mchezaji ambaye anatarajiwa kuondoka Allianz Arena ni kiungo wa Ujerumani Joshua Kimmich, umri wa miaka 29, mchezaji ambaye amekuwa akiwindwa na timu tofauti barani Ulaya ikiwemo Real Madrid, Barcelona, Liverpool pamoja na Manchester City. Hii leo inaarifiwa kwamba vigogo wa Ufaransa Paris Saint-Germain wako mstari wa mbele kukamilisha usajili wa kiungo huyo. Kikosi cha Liverpool kimeingia siku ya nne ya mazoezi hii leo chini ya ukufunzi wa kocha mpya Arne Slot katika uwanja wao wa mazoezi wa AXA wakijiandaa kwa msimu mpya. Liverpool inatarajiwa kusafiri kuelekea Marekani ambapo watacheza mechi kadhaa kabla ya msimu mpya kung'oa nanga rasmi. The Reds watakabana koo na klabu ya Real Betis tarehe 26 mwezi Julai kabla ya kupambana na Arsenal itakuwa tarehe 31 mwezi Julai, kisha watapambana na Manchester United tarehe 3 mwezi Agosti. Baada ya hapo watarejea Anfield ambapo watachuana na klabu ya Sevilla. Hata hivyo, Liverpool wanamwaga rasmi kiungo wa Uhispania Thiago Alcantara aliye na miaka 33 ambaye ameamua kwamba anastaafu soka. Thiago aliichezea klabu ya Barcelona mechi 100 kisha akaiwakilisha klabu ya Bayern Munich nchini Ujerumani mechi 235. Baada ya hapo akajiunga na Liverpool ambapo ameichezea mara 98 na timu ya taifa ya Uhispania ameiwakilisha mara 46. Mchezaji mwingine ambaye anaondoka Anfield ni kipa wa Uhispania Adrian San Miguel del Castillo aliye na umri wa miaka 37 baada ya kuamua kwamba hataongeza mkataba kusalia katika timu hiyo. Adrian amerejea katika timu yake ya zamani Real Betis nchini Uhispania. Liverpool inapanga kumsajili fulbeki wa timu ya taifa Algeria Rayan Ait-Nouri, umri wa miaka 23, kutoka klabu ya Wolverhampton Wanderers ili kutoa ushindani unaohitajika kwa fulbeki wa Uskoti Andy Robertson. Hii leo inasemekana kwamba kuna mkutano unaoandaliwa na viongozi wa klabu ya Manchester United Old Trafford ili kufanya maamuzi kuhusiana na usajili kabla ya msimu kung'oa nanga rasmi. Red Devils wanatarajiwa kukamilisha usajili wa wachezaji wawili. Wa kwanza ni mshambuliaji wa Uholanzi Joshua Zirkzee, umri wa miaka 23, kutoka klabu ya Bologna nchini Italia kwa takriban pauni milioni 34. Inasemekana kwamba kocha Erik ten Hag tayari amefanya mazungumzo na mshambuliaji huyo ili kumshawishi ajiunge na Manchester United msimu ujao. Vilevile Red Devils watakamilisha usajili wa mlinzi wa timu ya taifa ya Uholanzi Matthijs de Ligt aliye na umri wa miaka 24 kutoka klabu ya Bayern Munich. Uamuzi pia utafanywa iwapo Red Devils watarejea tena kwa klabu ya Everton kutoa ombi la pili kwa lengo la kumsajili mlinzi wa England Jarrad Branthwaite, umri wa miaka 21. Mshambuliaji wa zamani wa Manchester United Ruud van Nistelrooy, umri wa miaka 48 hivi sasa, ametua rasmi Old Trafford kutia saini kandarasi ya miaka 2 kama naibu kocha chini ya Erik ten Hag. Van Nistelrooy ambaye aliongoza PSV Eindhoven kushinda kombe la Dutch mwaka 2023 alikuwa miongoni mwa washambuliaji bora katika ligi kuu ya soka nchini England akiichezea Manchester United kwa miaka 5 kati ya mwaka 2001 na mwaka 2006 ambapo alicheka na wavu mara 150 katika mechi 219. Manchester United pamoja na Arsenal wanammezea mate mshambuliaji wa Uholanzi Brian Brobbey, umri wa miaka 22, kutoka klabu ya Ajax ambaye thamani yake ni takriban pauni milioni 30. Mshambuliaji huyo ambaye yuko na kikosi cha Uholanzi katika mashindano ya Euro nchini Ujerumani alicheka na wavu mara 21 katika klabu ya Ajax msimu uliopita. Vigogo wa Italia Juventus wanapanga kumuuza mshambuliaji wa timu ya taifa ya Italia Federico Chiesa, umri wa miaka 26, ili kupata hela zitakazowezesha kumsajili winga wa England Jadon Sancho, umri wa miaka 24, kutoka Manchester United. Red Devils wako tayari kumwachilia Sancho kwa takriban pauni milioni 40.
Winga wa England Mason Greenwood aliye na miaka 22 ameielezea Manchester United kwamba anataka uamuzi kuhusiana na hatima yake wiki ijayo, huku akiwa tayari ameanza maandalizi ya msimu mpya. Greenwood ambaye aliichezea klabu ya Getafe nchini Uhispania kwa mkopo msimu uliopita, anamezewa mate na timu tofauti ikiwemo Barcelona, Lazio, Juventus, Atletico Madrid, Marseille pamoja na Valencia. Mabingwa wa ligi kuu ya soka nchini England, Manchester City, ni miongoni mwa timu ambazo zimeonyesha nia kutaka kumsajili winga wa England Anthony Gordon, umri wa miaka 23, kutoka klabu ya Newcastle United. Wananyundo West Ham United wamesema kwamba hawana nia ya kumwachilia winga wa England Jarrod Bowen, umri wa miaka 27, na iwapo kuna timu yoyote inayotaka kumsajili basi italazimika kulipa zaidi ya pauni milioni 100. Klabu ya Brighton and Hove Albion imekamilisha usajili wa winga wa England Amario Cozier-Duberry, umri wa miaka 19, kutoka Arsenal. Ni mchezaji ambaye alikataa kuongeza mkataba Emirates baada ya mkataba wake kukamilika. Cozier-Duberry ambaye alijiunga na timu ya chipukizi ya Arsenal mwaka 2019 alikuwa moto wa kuotea mbali katika timu ya chipukizi ya Arsenal msimu uliopita, ambapo alicheka na wavu mara 13 na kutoa asist 5 katika mechi 24, akipigiwa upato kufuata nyayo za Bukayo Saka. Kwa upande wao Arsenal wanatarajiwa kukamilisha usajili wa mlinzi wa Italia Riccardo Calafiori aliye na umri wa miaka 22 kabla ya wiki hii kukamilika. Mchezaji huyo tayari amekubali kujiunga na Arsenal na anatarajiwa kutia saini kandarasi ya miaka 5 hadi mwaka 2029. Kinachosubiriwa hivi sasa ni kukamilika kwa mazungumzo ya usajili baina ya Arsenal na klabu yake ya Bologna nchini Italia. Punde tu baada ya kukamilisha usajili wa Riccardo Calafiori, inaarifiwa kwamba Arsenal itamwachilia mlinzi wa Poland Jakub Kiwior, umri wa miaka 24. Kiwior amekuwa akiwindwa na timu kadhaa katika ligi kuu ya soka nchini Italia. Vilevile Arsenal inapanga kumsajili kipa wa England Dan Bentley aliye na miaka 30 kutoka klabu ya Wolverhampton Wanderers. Ni mchezaji ambaye aliichezea Arsenal zamani kati ya mwaka 2001 na mwaka 2008. Dan Bentley anasajiliwa ili kutoa ushindani unaohitajika kwa kipa nambari 1 David Raya, huku mustakabali wa kipa wa England Aaron Ramsdale ukiwa haujabainika hadi hivi sasa. Rais wa Barcelona Joan Laporta amethibitisha kwamba klabu ya Barcelona iko tayari na ina uwezo wa kifedha kumsajili winga wa Uhispania Nico Williams, umri wa miaka 21, na hatimaye kiungo wa Uholanzi Donny van de Beek, umri wa miaka 27, anakaribia kujiunga na klabu ya Girona nchini Uhispania kutoka Manchester United kwa takriban pauni milioni 16. Mwisho wa makala leo.